Upinzani Azimio Oka ukiongozwa na Raila Odinga leo ulipeleka mikutano yake hadhara Mlima Kenya, Kaunti ya Kiambu, ukizuru maeneo ya Ruaka mjini Kiambu, Ruiru na Githurai, wakizidisha shinikizo lao kwa serikali ya Rais William Ruto kwa kile walichokitaja kama kufeli kutimiza ahadi walizowapa wananchi wakati wa kipindi cha kampeni.
Ahadi na ahadi ni nini? Ahadi ni nini? Nyinyi mnaambiwa tu sisi tukishika baada ya siku 90 bei ya unga itakuwa shilingi 70. Imerudi chini. Imerudi chini. Walisema ati sikushika namna hii ati tutaleta sijui Hustler Fund. Hustler Fund unapewa shilingi 500. 500 unafanya nayo nini? 500 unafanya nayo nini? Niwaambie nyinyi, chukueni hiyo pesa, lakini hapana rudisha. Sawa?
Muungano huu ukisisitiza kuwa kamwe hautobadili msimamo wake kuhusu maandamano ya Jumatatu.
Sawa? Siku 14 imepita, hakuna kitu wamefanya mpaka sasa. Sasa sababu sasa tumesema tarehe 20 Jumatatu, Jumatatu, Jumatatu tuko Nairobi, tuko Nairobi.
Na hatuulizi ruhusa, katiba imetupatia ruhusa. Ruhusa haitoki kwa Ruto na haki yangu haitoki kwa Ruto, inatoka kwa katiba ya Kenya.
Mimi nataka kuambia kitu kimoja, kama unajali maslahi yako na kama uko na mtoto mdogo, wewe kuja Jumatatu tuandamane.
Siku moja baada ya Rais William Ruto kuwateua makatibu wakuu 50, mrengo wa upinzani umetilia doa ukisema kuwa ni kinyume cha sheria.
Kikatiba, assistant minister wamekataliwa. Hao ile pesa watapata na watavunja ni nyingi. Ni pesa ya kutosha ya kushukisha bei ya unga, watoto wako wasilale njaa. Kama unataka pesa yako itumike kwa mahitaji yako na sio kwa mabenyenye, Jumatatu ni siku yako.
Mumeona kuna hasla pale kweli? Kwa wale 50 kuna mama mboga kweli? Amechukua wadosi mabilionea kama Kidero, ati yeye ndiye anaenda kumsaidia kazi. Hiyo ni ungwana kweli? Ndio sababu tunasema tusimame pamoja, badala ya yeye kuweka pesa ishukishe mambo ya unga, yeye ako anatoa mabilioni kupea mabilionea kama Bwana Kidero. Ni ungwana kweli?
Jana tungeona vijana wengi wakuwa CAS, lakini amepatia wale watu ambao walikataliwa kuchaguliwa na wananchi.
Odinga hata hivyo amemshutumu Rais William Ruto kwa kile anachodai kuwa anatumia lawama dhidi ya aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta kuwahadaa Wakenya.
Sasa kila mara anasema ati uchumi ilikuwa mbaya, uchumi ilikuwa mbaya, tunarekebisha. Wakati Uhuru alikuwa katika utawala, makamu wa rais alikuwa ni nani? Makamu wa rais alikuwa ni nani? Si alikuwa anaishi katika nyumba ya serikali? Alikuwa anapata mshahara? Alikuwa na security 250. Sio? Mliona baba huko? Baba alikuwa kwa serikali? Alikuwa waziri aina gani? Baba alikuwa huko? Anasema ati serikali ya handshake.
Davis Mberia, Runinga ya Ebru.